Kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 kama utangulizi kabla tujaenda kwenye neno letu. Na huwa anapenda kwenye mkusanyiko mkubwa kama huu, basi awepo mtu ambaye tukitaja kitabu ameshafunua kama anavyofunua akiwa nyumbani. Na huwa anapenda kwenye mkusanyiko kama huu, basi kama kuna jambo inabidi litendeke kwa wakati, lifanyike sekunde sekunde ili chochote kisiharibike. Kwa naomba ufungue Mathayo 5:5, then ufungue kitabu cha Marko 16 mstari ule wa 15 hadi wa 20. Karibu alipoona kitabu cha Mathayo 5:5, haraka haraka tusomee.
Nitasoma Mathayo 5:5 nasema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Amen. Endelea kidogo.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Ongeza tena kidogo mamangu mzuri.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Nenda kasome mstari wa 6.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Amen. Marko 16:15. Mwingine?
Amina, nitasoma. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Asiamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hayo maneno machache kila mmoja ameyasikia vizuri. Naomba niendelee na somo letu la leo lenye kichwa cha somo kinachosema hatua. Kama unaandika unaweza ukaandika hatua. Mungu aliumba ulimwengu kwa hatua. Ukianza na kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kipaumbele cha Mungu ilikuwa ni mbingu na hatimaye akaumba nchi. Anaendelea anasema, Roho wa Bwana akasimama kwenye vilindi, ndipo akaanza kutamka, na liwe hili, hatua ya kwanza, na liwe hili, na yawe maji, na iwe miti, na wawe wanyama. Akaona inafaa. Mungu akasema na iwe nuru, akaona inafaa. Mungu akasema na liwe giza, lile giza kalita usiku, akaona ni vyema. Kila jambo akafanya kwa hatua. Suleimani anamwomba Mungu, anasema alipoanza kumwomba Mungu, moto kutoka mbinguni ulishuka na utukufu wa Bwana ukajaa kwenye hekalu. Utukufu wa Bwana ulipojaa, wale watu walipoona ule utukufu wakaanza kumtolea Mungu sadaka. Kwa cha kwanza Mungu anakuja kwako kukutengeneza kabla hujajua kumtolea Mungu. Kwa hatua ya mwanadamu ni kumjua Mungu na utukufu wa Mungu. Ukishamjua Mungu na utukufu wa Mungu, maana yake nini? Unakuja kufanya vitu vitakavyoendeleza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuja kwako kwa hatua. Ndio maana cha kwanza alikuja akagonga kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako ukafungua. Ulipofungua moyo, Mungu alichokifanya ni nini? Ni kuanza kukupa vitu ambavyo vitakufanya uende katika hatua zingine. Kwa hiyo asubuhi ya leo watu wengi duniani wanajifunza neno la Mungu, lakini Mungu sisi amependa tujifunze juu ya hatua. Akaona thamani ya hatua ni njema. Watu wengi wanainuliwa katika hatua, watu wengi wanafia katika hatua, watu wengi wanainuliwa katika hatua, na wengine wanaangamia katika hatua. Kuna wengine wanainuliwa katika huduma njema na wengine wanakufa katika hatua mbaya. Maana yake nini? Unapokuwa na Mungu inabidi uende kwa hatua. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ndio maana Yesu hakuja kwako akakupa huduma. Cha kwanza aliutafuta moyo wako. Alipotafuta moyo wako akawa anatembea na wewe kwa hatua. Alipotembea na wewe kwa hatua, maana yake nini? Cha kwanza alitunza hatua. Kwa katika ule udogo udogo uliokuwa nao, cha kwanza Mungu akatengeneza hatua ndani yako. Alipotengeneza hatua ndani yako, maana yake nini? Mungu anaanza kukutengeneza hatua kwa hatua, anaanza kutengeneza level na level. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Maana yake nini? Unapokuwa kwenye hatua ndogo, anapokupeleka hatua ya kati na anapokupeleka katika hatua ya viwango, maana yake nini? Usipotembea na Mungu katika hatua ndogo, huwezi ukatembea na Mungu katika hatua ya kati. Usipotembea na Mungu katika hatua ya kati, huwezi ukatembea na Mungu katika hatua ya viwango. Maana yake Nini? Kuna watu wengi walikuwa ni manabii wa Mungu, tena manabii wazuri. Kuna wachungaji wengi walikuwa ni wachungaji wa Mungu, tena wachungaji wazuri. Kuna wadada wengi walikuwa waimbaji, tena waimbaji wa Mungu aliye hai, lakini sasa wamepotea katika hatua za kati, wengine wamepotea katika hatua za chini, na wengine wamepotelea katika hatua za viwango. Maanake nini? Mungu anasema ya kwamba uso wa kwako usipoenda na Mungu, maanake nini? Huwezi ukafika popote, kwa maana kwamba kila hatua unayokuwa unatembea lazima utembee na Mungu aliye hai. Kila hatua unayokuwa unaenda lazima utembee na huyu aliyekuumba. Maanake nini? Huwezi ukasimama kama natural person, I mean mtu ambaye ni wa asili, kama hutatembea katika hatua. Mtoto anapokuwa anazaliwa anakuwa ni mtoto aliye hai, lakini anapokuwa anaviona, anavisikia, anavitamka, ndivyo vinavyoanza yule mtu kumharibia hatua. Maanake nini? Tunapoona mtu mzuri siku ya leo na dunia ya leo, tunaona mtu ambaye amebarikiwa na kuinuliwa. Maanake nini? Alizingatia hatua, hakuangalia kitu ambacho kingeweza kumharibia hatua. Katika hatua ya kudharauliwa aliona hatua ya kuinuliwa, katika hatua ya kushindwa aliona kubarikiwa, katika hatua ya kutokuona mbali aliona mbali. Maanake nini? Mungu anachokuja kwako anatengeneza thamani ya hatua. Nini maana ya hatua? Hatua inamfanya mtu awe na tumaini. Ukimkuta mama analia, anagaagaa chini, haoni majonzi, haoni kilio, ametambua hatua. Ukilikuta lijitu linafanya chochote linachotaka, halijui hatua. Ukiona mtu ameanza kumwimbia Mungu kwa mazoea, hajajua hatua. Ukimwona mtu ameanza kumhubiri Mungu kwa njia ya mazoea, hajatambua hatua. Maanake nini? Yesu anasema ya kwamba katika muwe waaminifu katika vidogo. Unapokuwa mwaminifu katika vidogo, Mungu anaongeza level kwenye maisha yako. Unapokuwa mwaminifu katika vitu vya kati, Mungu anakupeleka pengine. Unapokuwa mwaminifu katika ugonjwa ulionao na kumwambia wewe ndiye tumaini langu, Mungu anakupeleka hatua ya kwanza, anakupeleka hatua ya pili, anakupeleka hatua ya tatu, pia anakuja huku anakupeleka hatua nyingine. Maanake nini? Hatua ambazo unakuwa nazo kwenye maisha yako ili ziweze kuthaminika. Usiangalie mtu mkubwa namna gani, usiangalie yule ni wa namna gani, yule ananitisha. Angalia wewe ni wa namna gani na unayemtegemea ni wa namna gani. Maanake Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye anaweza na anatosha. Hatua. Kamkuta mama mmoja anaumwa, yule mama anateseka, akasema namwamini Mungu hata katika hatua nilizo nazo, namwamini Mungu. Nikamkuta mtu anahangaika, haoni kuendelea, akasema hata katika hii hatua namwamini Mungu. Siku zote vitu vinavyofurahisha furahisha kwenye maisha, stepu zinazofurahisha furahisha, kuvaa kunakofurahisha furahisha, vitu vinavyofariji fariji vinaua hatima ya mtu. Siku zote vitu vinavyochekesha chekesha, vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe wa thamani, vitu ambavyo vinakufanya wewe uonekane mtu mzuri, vinaharibu uzuri wa asili. Mara nyingi vitu ambavyo vikionekana machoni pako vinafariji, vinaharibu hatima ya mtu. Daudi anaambiwa ya kwamba Daudi, nafahamu Goliati. Goliati ni mtu mkubwa, amepigana na watu wengi, ana historia kubwa. Daudi akasema katika level hii nilionayo, Sauli, mimi naenda, hebu mniaminini. Oh, kakake Daudi akamwangalia akasema, Daudi, nakujua wewe mwenye kiburi. Lakini Daudi akasema katika hatua hizi hizi za kuua dubu na simba, mimi nitaenda na nitaweza kushinda na nitawapa Israeli heshima kubwa. Akasema ya kwamba katika hatua hii niliyonayo, katika hatua hii niliyonayo, Sauli niache niende mimi, niwape heshima wana wa Israeli. Daudi akasimama akaenda akasema, hata ya mavazi nayaacha, ninaenda kwa jina la Bwana. Akaanza Bwana wa Israeli. Daudi akasema kwamba kama wewe umenijia na silaha, mimi nakujia kwa jina la Bwana. Maana nini? Kwa Mungu hakuna swaga, kwa Mungu hakuna staili, hakuna mavazi. Anayekaa ndani ya Mungu anaweza kupeleka mahali, anayepeleka kizazi mahali.